袁明哥，他们到底是谁？他们为什么要杀我们？你放心吧，我们会得救的。
Haya sasa mtazamaji, tunaendelea. Hii itakuwa ni episode ya 76 baada ya ile uliyoitazama na mwisho uliona jinsi ambavyo kijana hapa anapata ndoto ambayo inamkumbusha yale yaliyopita kitambo hivi, na sasa akiwa amelala atakumbuka kwamba wakati anamtetea huyo jamaa anayoitwa Lichuan, basi anaibuka usingizini na anakumbuka kwamba alishambuliwa ndio akapoteza memory. Kwa hiyo yeye mwenyewe hajui yule jamaa alipelekwa wapi, isipokuwa inaonyesha baada ya kuamka kwake aliambiwa tu jamaa kwamba alifariki dunia. Ndio sasa leo anatafutwa na mwanadada anaitwa Lingzhu, mwanadada ambaye sasa hivi yuko mikononi mwa Sha Yushan pamoja na wengine.
婚了，
Nafikiri kila kitu kiko sawa.
不 是跟夏雨欣，
Lakini hebu nikuulize Sha Yushan.
是跟韩元斌。
Unaanza kuona hizi ni good news, mzee ameamka na anasikiliza kila kitu.
我很不对，
Baba sasa yuko macho.
真的没有别的办法了。
Baba, mimi sikuwa na chaguzi jengine, ilibidi tu kufanya vile nilivyofanya.
手里的股权。
Na sikuweza kuzipata share za Uncle Song. Kwa hiyo hii ndio chance, I mean ndio uchaguzi niliofanya. Lakini nilikuja kugundua kwamba Mzee Song au Uncle Song si mtu mzuri.
可是我觉得我很，
Naomba pia uniwie radhi kwamba nimefanya maamuzi magumu juu ya Sha Yushan.
我想
Unajua sidhani kama baba,
他应该，
sijui kama atanisamehe.
我也不敢奢求他的原谅。
Naogopa hata kumwomba msamaha.
但是我想不明白，
Na sijui hata kinachoendelea.
他还要回到酒店，
Sijui hata nini kilichomfanya arudi tena kuwa msaidizi wa Mr.
叔 叔的特助回来的，
Song. Eti amefanywa kuwa msaidizi wake maalumu.
你 想干什么？
Hivi baba, wewe unadhani atakuwa anafanya nini?
这条路在一开始我就后悔了。
Hii njia ninayopita mwanzo huu katika biashara hii, mbona anapitia magumu?
我说，我想，是不是我不这么坚持，
Kuna wakati nadhani labda pengine nisingekuwepo, pengine nisingepitia yote hayo.
我到底该怎么办呀？
Sasa baba, mimi sijui cha kufanya, niambie nifanye nini?
不忘初心，
Usisahau tangu mwanzo
方得始终。
wewe ndio mtu sahihi kwa hii kazi.
问问自己的内心，
Uliza moyoni mwako unataka nini. Binti alilengwa na machozi na anasema hebu jiulize tena.
努力了吗？
Maana yake umejaribu sana. Usiache kuendelea kujaribu.
忘初心，能得始终。
Usisahau jinsi ulivyoanza na usiache kufika mwisho.
想有什么？
Uliza moyo wako unataka nini.
再问问自己。
Uliza tena na tena moyo wako unataka nini. Sasa uhalisia ni nini? Baba yake alikuwa bado yuko katika mashine ile ya oxygen. Si kusema hata baba yake alishaamka, hapana. Lakini binti akiwa pale anasubiri kuongea, yani yuko na kumtazama baba yake alisinzia. Wakati amesinzia ndio ndoto iliyomjia, kana kwamba baba alishaamka wakaanza kuongea, na kuna kaujumbe ambako mzee alimpatia. Hii sasa ni kesho yake mapema kabisa, magazeti yale ya kule China yamechapisha habari mbalimbali kuhusiana na yaliyoendelea. Mbona hii habari sasa imezagaa namna hii? Watu wanazungumzia vipi hili tukio?
还不知道真
Unajua, nikwambia ukweli, hawakumwandika sana Miss Ma kwa sababu hawaoni kama yeye anajua chochote.
没办法，
Lakini inabidi tufanye kila kinachowezekana Hadeng Chang asichomoke kwenye hili.
前进
Vipi kuhusiana na Lingzhu?
到了姓韩的手里。
Nilikwambia usiache akaingia katika mikono isiyofaa. Kwa kweli mzee Lingzhu alichukuliwa na Sha Yushan siku ile ile, lakini inanishangaza kidogo.
之后，怪了，按理来说，行现在
Ukweli ni kwamba Sha Yushan itakuwa sasa mpaka sasa anajua kila kitu. Na ni kwa nini basi na yeye hana mahusiano na Miss Ma? Huwezi kujua uhusiano wao bwana. Hebu tuendelee kufuatilia taratibu. Mzee anapiga kahawa pale huku anatoa maagizo kwa kijana wake. Basi hii ni siku ambayo tunampata pia bibie hapa, ambapo basi jina lake tunamuita Lingzhu, ambaye ametoka kulalamika. Aliingia katika mtandao na kuandika vitu fulani akapost. Sasa ameamua kuandika ukweli wa kila kitu ambacho kinamhusu Yuan Bin.
这太劲爆了吧！
Hii story imekuwa interested ese. Angalia, angalia. Kila mtu sasa mwenye smartphone akawa anaona kila kitu.
君子
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu jamaa, kumbe ana kesi za ajabu kama hizi.
暗缠身，
Anatuhumiwa kumuua mtu.
怎么有点熟悉？
Alafu mbona hii sura ya huyu mtu kama ni mtu tunayemjua? Sasa unaambiwa picha ya Yuan Bin imepostiwa.
Sun Qian akaanza kupata picha halisi inayomjia kichwani. Bibie hapa Miss Ma akiwa katika mambo yake, unajua sasa ana mawazo mengi sana akilini mwake, bado ana mawazo kweli kweli, hajui kinachoendelea. Yule mwandishi wa habari sijui alimalizana vipi, lakini bado anatafuta ukweli juu ya kila kitu kinachoendelea kuhusiana na maswala ambayo hana majibu yake.
这两天累不累？
We vipi? Mbona kama unakula haraka haraka? Sasa wanalishana crisps, mtu na demu wake.
你行。
Kidogo upande wa pili akawa anapita Miss Ma na Yuan Bin.
马总好，马总好。
Hello Mr. Han, hello Mr. Han, kila mtu anamsalimia. Watu wote wakaanza kushangaa.
什么情况？
Hiki ni nini kinaendelea jamani? Miss Ma anajifanya kana kwamba yale mambo ambayo yameandikwa na kuchapishwa kwenye magazeti hajayaona, na kwa hiyo anaamua kuyamezea. Anajua kama kutakuwa na kitu kimejificha atakuja kujua tu.
说曹操，曹操到。
Unaona eh? Mtu tulikuwa tunamuongelea huyo hapa. Wakati Shayushin amekuja akiwa anapita pale, akamwona Miss Ma akiwa anapita zake, yuko na Mr. Han. Aliona watu jinsi wanavyoongelea kile kitu, hakujisikia comfortable kuendelea kuwa pale.
马总，出了这么大的事
Ndio Miss Ma. Kuna jambo kubwa limetokea hapa hotelini.
情，一点交代都没有。
Na kwa nini sasa linataka kuathiri biashara yetu?
不是对各位没有交代，
Mimi sioni naweza kueleza nini, kwa sababu ni jambo ambalo hata mimi binafsi silijui kwa undani na linafanywa
你 还没有查清楚。
韩总，
uchunguzi. Eti Mr. Han,
你作为公关部的
wewe ndio mkuu wa idara ya mawasiliano, unaweza kutueleza nini juu ya kinachoendelea?
负面影响，
Tueleze hapa.
桃色新闻和命案，
Kama unaweza kutuelezea tukaelewa, maana yake tumeshaambiwa nyinyi wawili mlitaka sijui kuoana, ghafla tena tunasikia vitu vingine.
今天出来澄清。
Nafikiri hiyo ndio fursa yako bwana, hebu toa maelezo hapo.
现在我看你这个公关部
Unajua ukiwa mkuu wa idara inabidi wewe mtu ambaye unajua kusimamia watu, lakini vile vile unaweza kutolea maelezo vitu. Sasa Han, wewe unatokea kwenye familia yenye sifa nzuri.
年代真是城门失火。
Kwa nini sasa unataka kuleta majanga kwenye biashara yetu bila sababu?
这件事儿，
Jamani, kuhusiana na hicho mnachokiuliza,
我一定会给大家一个交代的。
nitatolea maelezo na kila mmoja atanielewa. Wakamwambia haya sawa.
心情我完全可以理解。
Jamani, mimi naelewa wazi nyinyi kwa nini mnajisikia hivyo, lakini kwangu mimi bado hili jambo hata mimi picha yake halisi sijaipata.
等一会儿我就会发一份紧急声明。
Nitaandika statement kwa ajili ya kila mtu kuhusiana na ushirikiano huo ambao sasa mimi na huyu bwana tumeuanzisha.
在
Nataka niwaambie hata nyinyi wawekezaji wetu mtanufaika.
来维护我们股。
Kwa hiyo sasa wewe unamtetea huyu, hautaki atoe maelezo juu ya kile kilichoendelea au?
那各位，
Jamani, kama nilivyosema, kila mmoja niko tayari nitapokea mawazo yenu, lakini baadaye.
外界传言属实，
Sisi tunajua kwamba kama zimeanza sasa stori za ajabu ajabu zikianza kuongelea biashara yetu vibaya, ina maana mwisho wa siku hata kama huyu mtu unamwamini, sisi tutapata hasara.
那么离开公关部。
Jamani, mimi kama nilivyosema niko tayari kutoa maelezo. Miss Ma akasema basi sawa.
韩 总也已经同意，你们也
Mr. Han, wewe pia umekubali, si ndio? Uko tayari kwamba utaeleza nini kilichoendelea? Mnanisikia kila mmoja?
请相信我们，
Hebu mtuamini kile tunachosema kwamba tunataka kuifanya hoteli hii iwe ni sehemu salama kwa biashara yetu.
因为一些突发事件，就先瓦解了我们内部的信心和团结。
行，
Haya basi bibie, ikiwa wewe unajua sana kushinda sisi, tunataka nyinyi wote wawili mtuahidi, na tunasubiria hayo matokeo ya faida ya biashara yetu kama tulivyofikiria.
我 发话了。
Hawa wote ni mashareholder. Mtazamaji, wakati unapofungua kampuni basi huwezi ukaiendesha mwenyewe. Wakati mwingine kunakuwa na mashareholder, watu wanakuja wanaweka pesa zao pale, au unaweza ukakuta hoteli nzima labda jengo mmiliki fulani, zile furniture mule ndani mmiliki fulani, idara fulani fulani zinamilikiwa na mtu fulani.
次来这儿是给钱。
Kwa hiyo basi hao wote ni mashareholder, kila mtu ana senti yake aliyoweka humo ndani. Wakabaki wawili wanaendelea kupiga story. Sasa huu umoja wetu kweli na ushirikiano wetu nadhani tutafanikiwa. Binti akamwambia usiwe na wasiwasi.
我一直有件事情想，
Lakini unajua kuna kitu kinanishangaza sana Miss Ma.
我爸跟宋建明置换了股权，你为什么还同意我们继续订婚？
Pamoja na yote yaliyojitokeza kwamba baba yangu mimi alikataa kuwekeza kwako, akarudisha, I mean kwa Mr. Song akarudi kwangu, kwa nini bado umekubali kushirikiana na mimi? Anajiuliza maswali magumu magumu. Nahisi labda nitakuwa nimefikiria sana. Hebu tusiongelee hata zaidi.
对了，那些文章我也看过
Halafu nimesoma yale yaliyoandikwa kwenye mtandao.
了，确实很有真实感。
Inaonekana kuna ukweli fulani.
你也去，
Kwa nini hata hivyo wewe ulidanganya kifo chako wewe mwenyewe?
袁斌，现在只有我们两个人，
Yuan Bin, mimi sasa na wewe tumesalia wenyewe.
跟我说实话。
Nataka uwe mwazi kwangu.
林州那个女人，
Yule binti, yule mwanamama ambaye anaitwa Lingzu,
只是因为地皮的问题，所以才上门的吗？
alipofika hapa, amefika hapa si kwa sababu anataka ardhi wala nini.
是啊，
Sikiliza nikwambie, ni kitu kama hicho.
那他的弟弟呢？
Unamaanisha nini? Kwamba hana kaka yule? Si alikuwa anamuulizia ndugu yake?
不认识。
Mimi sijui kuhusiana na ndugu yake. Sijawahi hata kumuona huyo ndugu yake hapo kabla.
还有关于那个，
Alafu kuhusiana na huyo dada, mimi mwenyewe simjui yule dada.
明白他
Mimi naona tu mtu kajitokeza ghafla. Ah, basi sawa kama ni hivyo.
但是真的很奇，偏偏 在这个时候，
Lakini inashangaza sana eti. Yaani wakati ndo tumeanza tu mkutano mtu anatokea.
媒体号、公众号全都跟着，
Vyombo vya habari vyote viko pale, unaona kabisa watu wanapata habari za waziwazi.
有人精心策划好的。
Au labda kuna mtu anatuinda nini?
我们现在的当务之急，
Nafikiri kwa sasa ni kipaumbele chetu ni biashara yetu.
办 法去面对。
Lazima tuungane tufanye biashara yetu kwa nguvu zote.
倒是有的，
Nafikiri kweli hilo ndio suluhu la ile ambalo tunalijadili. Na mimi nashukuru sana kwa kuelewa.
人来掩盖。
Ni vizuri pia tukizizima hizi kelele ili kusudi zisije zikatuathiri sisi.
可是
Lakini
我不知道你，
sijui kama utakubaliana na hili.
说说看吧。
Niambie unataka nini?
咱们两个一起出席，
Tungeweza kuingia au kushiriki katika baadhi ya events hivi hivi tukiwa tujaoana.
一定要这么做吗？
Kwa nini tufanye hivyo?
你有顾虑
Akasema mimi naelewa, inaweza kutuletea sifa nzuri zaidi.
想法的。
Hiyo ndio njia ya kuonesha sisi tuko vizuri, yani tuko tayari kwa ajili ya kufanya kitu kikubwa.
我给看客们画地，
Unajua kama watu wengi wanatutazama sasa hivi, isingekuwa vizuri tukaanza kuzurura zurura.
但是我们不要做戏做得太过了。
Na tusiruhusu watu wengine kutuzidi sisi maarifa.
还有别的选择吗？
Na sasa hivi sina chaguzi lolote, lakini nachokwambia hebu tulia kwanza. Si tumeshakubaliana? Nitafanya unachosema baada ya hapo.
话，
Lazima tupate sababu pia za kuwaambia waandishi ili tukae sawa.
于酒店内部，现在最重要的是要
Jambo muhimu kuliko lolote sasa hivi, hakikisha unatafuta njia za kufutafuta yale mambo ambayo yanawapa watu shaka kuhusiana na wewe.
所有 对外的形象，看 看还有没有什么不合适的地方。
Na pia mimi nitafuatilia, ikiwa naona kuna kitu hakijakaa sawa itabidi tukijadili.
不是哥，说句话，你看见韩玉斌跟马
Kaka hebu ongea basi. Hujamuona Yuan Bin pamoja na Makai wanaongea wenyewe kule?
为了利益，为了
Kwa hiyo umeamua kujitoa sadaka mzee baba.
他还好意思带？
Alafu inakuwaje huyu mwanadada anaendelea tu kuonesha mapenzi kwa yule jamaa?
我还替老板说话。
We, bosi ndo alikuwaga upande wako kaka, alafu kila kitu kilikuwa kinakuendea vizuri. Yale maneno yakamuingia akilini kwamba Kai na Yuan Bin au wanajionesha ni?
来 这么做的真正目的。
Kai anataka nini kwa mfano?
哥，
Kaka, hebu ongea basi, wewe umetukaushia tu mwanangu.
懵了吧你？
Mbona unakaa kimya tu? Wewe unataka niongee nini?
我告诉你们，别 在那瞎猜。
Hebu ngoja nikwambie kitu. Hebu usifikirie sana mzee.
可爱绝不是那样的人。这其中，
Nina imani lazima kutakuwa na sababu fulani ambayo imesababisha mpaka hayo yote yakatokea.
你们俩先聊，我还有重要的事。
不是，倩倩，你明白吗？
生意，让我好好想想。
哎，不是，这你们一个个的几个意思？
Sasa ghafla tu kidogo Xia Yuxin ameondoka mwenyewe. Wakati huo basi amepata message kutoka kwa yule mwandishi wa habari. Yule mwandishi wa habari anaitwa Shuchen, I mean anaitwa Shuchen.
郭总，
Mwanangu, hatujawasiliana muda.
我 外过得比较久，
Nimepata wakati mgumu sana nilivyoenda Ulaya.
还没跟我说话，问一通。
Sijui hata nikwambieje. Nimesikia pia umelalamika sana.
花 钱没数，总以为赵总和宋总两个人会无限的填他这个无底洞，
Kama unaona kuna kitu chochote ukielewi, jua yule Zao pamoja na Mr. Song ndio wanafanya kila kitu.
过得呀是穷困潦倒。
Watu wengine hata mshikaji wetu yule mwingine amekutana na mazingira magumu, sasa hivi anaishi kwa mateso sana.
所以你是怎么联系上他的？
Mnawasilianaje sasa?
毕竟啊，
Pamoja na yote mwanangu, nikwambie ukweli.
我的人。
Wewe na mimi wote tuko kwenye boti moja tu. Wakitushtukia ujue na wewe unaweza kupatwa na lolote.
他联系的几个邮箱还有手机号里面发的
Uwaga tunapigia na simu, namtumia barua na sijawahi kupokea majibu yoyote kutoka kwake.
回信，哎，说 是偷偷办的，让我以后就用这个跟他联系。
Jamaa ananihakikishia kwamba tunaweza tukawasiliana siku za mbeleni. Lakini kutaka nimuone ndo sielewi kwa nini hataki.
回国，
Guo Yu ni mtu wa tofauti sana.
我们
Brother Xia Yuxin, hebu nikuulize kwa nini unaamua kumsaidia?
话虽如此，
Labda pengine Guo Yu ni mtu poa sana, lakini pia hata siwezi kumwamini sana.
但是郭宇这个人变化，但是没办法，
Lakini hakuna njia nyingine sasa.
他是我们唯一的。
Yeye ndo angekuwa mtu pekee angeweza kutusaidia sana.
我明白，
Na kuelewa bro.
谢谢。
Asante sana brother.
夏哥，
Basi usiseme asante brother. Mimi inatosha kwamba tumeelewana, kila kitu kiko sawa.
马总网开一面，还给
Kama mimi ningekuwa wewe, jinsi Miss Ma alivyonipa chance vile, sijui ingekuwaje. Wale wabaya wangu wote ningewafanya ninavyotaka. Lakini nitakuletea majibu hivi karibuni. Utakumbuka Suchen pamoja na Guoyu ni watu ambao walitolewa kama mbuzi wa kafara na Mr. Song, wakiwa wanatumwa na mshirika wake, associate wake kwenye mambo yake ya hovyo kabisa, Mr. Zhao. Mara zote walipokuwa wamemaliza mission wanazotumwa, likishtukiwa jambo, wao wanatolewa kama mbuzi wa kafara. Wao ndo wanasema wamefanya kwa matakwa yao, wanafutwa kazi, wanaondoka. Mr. Song anatoa kibunda, unahama mpaka nchi kabisa, unaenda mbali. Sasa huyu bibie anaitwa Lingzhu, akamwambia hiki si ndio ulichokuwa unahitaji? Maana yake ni kwamba Suchen ameenda kutafuta taarifa za Yuan Bin ili kusudi amletee bibie aweze kupata taarifa zaidi. Mambo yote yanayohusiana na ile ajali na kila kitu kinachoendelea. Bibie alianza kupitia zile picha, pitia pitia, kaanza kupatwa na uchungu, anajisikia kulia pale, machozi yanamlengalenga. Lakini kuna taarifa fulani ambayo inaonekana imesainiwa kutoka hospitali baada ya ule uchunguzi wa madaktari na kila kitu. Hiki ni kitu ambacho kilimfanya bibie huyu kuumia sana, akiamini ndugu yake ambaye anaitwa Lichuan atakuwa pengine labda alifariki dunia. Kwa hiyo basi alikuwa katika hali ya kuomboleza. Mabibi na mabwana, asante pia kwa comment yako ambayo umeandika hapo. Hakikisha basi wakati wowote tutaendelea kufahamiana. Wakati unapokuja, kama ni mara ya kwanza ama ya pili, ni vyema tukifahamiana. Unaniambia tu jina lako kwa kuandika mimi ni fulani, na unasema uko wapi. Nikisoma comment yako najua huyu ni shabiki yangu, yuko sehemu fulani. Huo ndio utaratibu ambao tunautumia hapa mara kwa mara. Lakini karibu sana pia katika ulimwengu wetu kupitia ile community WhatsApp group. Tuunganike huko, tuwe tuna chat mara kwa mara, tuendelee kuunganika kuwa marafiki, na unaweza kuwasiliana na mimi wakati wowote. Mr. Zhang, huyu ni mchumba wangu, naomba nikutambulishe kwake, anaitwa Kai.
这位是张总。
Kama unavyoona, Kai huyu ni Mr. Zhang ambaye ni kuwa mshiriki wa kibiashara akifanya kazi na baba yangu kwa muda mrefu.
他秀脚那么灵敏，
Unajua baba yako ni mtu mzuri sana, amefanya kazi miaka mingi sana na sasa naona amehamia China.
一 定要紧。总和马总
Mr. Han, Miss Ma ni binti mzuri pia.
太礼貌，
Nyinyi wawili mnaendana sana kwa pamoja.
年纪轻，
Ya, na nimesikia pia habari zake kwamba anaendesha biashara kubwa sana ya baba yake.
张总，您过奖，
Mr. Zhang, asante sana kwa sifa ulizonipa, lakini nafikiri nitajifunza zaidi kwa mtu kama
多多向您学习。
来干一杯，
wewe. Haya jamani, tunywe pamoja tufurahie.
干！
Wanaendelea kupata kinywaji hapo. Kijana hajui mafaili yake yameshafika kwa bibie Lingzhu.
您先忙。
好好好好好。
好的，张总，好的，张总。
Haya, yule Mr. Zhang aliamua kuondoka, akawaacha hapo mezani wakiwa pamoja. Nika meza fulani kamependeza sana. Bibie pia leo amependeza sana.
现在
Huyu Mr. Zhang yupo pia katika fani yetu ya mambo ya hoteli. Ndiyo, nafikiri pia huyu akifanya kazi na sisi tutafika mbali sana. Basi sasa walipokuwa wakiwa wameketi pale mezani, Shayu Shan alitokezea hapo na hajaja peke yake. Unaweza kuona upande wa pili aliyekuja ni bibie Lingzhu mwenyewe. Shayu Shin alimleta bibie hapo, na bibie tayari ameshajua kila kitu kuhusiana na Han Yun Bin. Sasa unaweza kuona wakati Miss Ma ameamka, kamuuliza vipi, ni kwa nini umekuja tena hapa?
是无孔不入啊。
Nia yako hasa ni nini?
宋总给了我
Mr. Song mimi alinipa mialiko miwili na aliniomba hapa mimi mwenyewe niweze kuhudhuria, na nimekuja na Miss Lin kama watu walioalikwa.
我带他参加，而林小姐倒是一直都想见见韩。
Nafikiri pia anataka kuonana pia na Mr. Han yeye mwenyewe, bibie hata anataka kuzungumza naye.
林小姐，你有什么话跟我说，
Miss Lin, labda kama una kitu cha kuongea na mimi ungesubiri labda pengine mpaka hii hafla hapa itakapokamilika.
就 会结束。
Kwa nini kulazimishe kuonana na wewe?
有 什 么重要的事
Kwa nini nini kinachoendelea Miss Ma anauliza.
结束以后再。
Kwa nini kweli asingesubiri mpaka hii shughuli itakapokamilika?
我倒是很想知林小姐三番
Mi binafsi ningependa kujua au ni nini kinachoendelea kwa huyu mwanadada.
到底是有什么？
Kwa nini bado anaendelea kumfuata Yuan Bin?
这就是你想知道的真相。
Ukweli unaotaka kujua uwapa. Picha zikatupwa pale mezani. Miss Ma kutazama zile picha, kijana anatetemeka kweli kweli pale. Sasa akiwa anaelekea kuzikamata, kijana amelegea hata kujitetea hawezi.
Mwanadada akaangalia ajali iliyotokea, iko ambacho kinahusiana na Yuan Bin, licha ya kwamba jamaa amekana kila kitu kwamba hajui kinachoendelea. Binti akamuuliza hiki ni nini?
口口声声告诉，
Inaonekana kuna ukweli unaoficha na unatakiwa kuniambia.
是吗？
Ni nini hicho unachonificha wewe? Kama ni burudani leo utasema umeipata ya kutosha. Mpaka sasa upo kwenye episode ya 76. Nimeikamilisha hii kwa mara nyingine tena. Mr. Informer, asante kwa muda wako. Tutakutana kwenye episode ya 77. Wakati huo basi tutakuwa tunasema kwa leo, kama nimekupa chakula umeshiba kwelikweli, nina imani wale wengine baada ya daku hii mtaitazama pia, itakuwa ni kama vile umeshiba daku kwelikweli. Ama unasemaje iftari eh? Baada ya iftari wale mliofunga basi mkishafuturu, au basi kama hamjafuturu wakati mnafuturu utakuwa unaitumia hii pia kama sehemu ya burudani yako kuangalia ni nini ambacho kimewadia. Haya, asanteni sana na nawakumbusha pia ya kwamba tutaendelea na tamthilia hii ya Love is Fate ambayo bado ina vipande kadha wa kadha na ndani yake kumejaa visa vyenye msisimko wa aina yake kuhusiana na watatu hao, Han Yun Bin, Miss Ma pamoja na Sha Yushin. Kuna story nzuri kati yao ambapo wanavutana wao kwa wao, na hasa vijana wawili hawa ambao wote wame fall in love na binti mmoja, lakini binti anachagua kijana mmoja aliyempenda zaidi na kuachana na yule ambaye wakati basi wanapendana akionekana hana kitu. Baba wa ukweni alimkataa kabisa. Sijui nini kilichompata huyo baba sasa, kiranga gani hicho kinachomfanya aje kuwekeza saa hii baada ya kujua yule binti aliyekuwa akimkataa, kumbe baba yake ni mtu mwenye uwezo na amemwachia biashara kubwa sana aiendeshe. Basi kuna mwendelezo, kuna episode ya 76 na kuendelea, ambapo naamini mbeleni tutaweza kuona ni nini ambacho basi kijana Yuan Bin ataweza kujieleza kufuatia kisa ama tukio linalomhusu Yusuan. Maana yake kama likifika polisi jambo hili, maana yake ni kwamba kijana anaweza kutuhumiwa na masuala ya mauaji ama basi inaweza kumharibia zaidi swala hili ambalo linaonyesha kwamba kuna mtu aliyewahi kuwa naye, huyo mtu ikadai kwamba alifariki na yeye zikatangazwa taarifa kwenye nchi yao Thailand huko kwamba amefariki dunia. Sasa inakuwaje tena anatangazwa kumbe yuko nchi nyingine huko China huko? Sasa bibi amejua ni wapi kijana alikojificha. Umeona kisa kilivyo kizuri eh? Haya, nenda basi katika channel yetu mpya inaitwa Mr. Lukindo. Ukiandika hivyo utaipata, subscribe hapo, tazama kinachoendelea katika channel hiyo na mengine mengi utayapata huko. Ikiwa una jambo lolote niulize kupitia WhatsApp group ambayo link yake nimeiweka katika sehemu ya comment.